Nadhani Snake Boy episode ya 7 au ya 8 itakuwa ya mwisho kwa sababu zifuatazo. Ili Snake Boy iishe, inabidi Clam akutane na Chief ili kufanya jambo fulani ambalo linatimiza adhma ya Chief kuwa na mamlaka yenye nguvu zitakazokomboa kijiji cha Nzoia. Kumbuka mganga Mwakatobe na kikosi chake cha uchawi, bila kusahau mtukufu Malkia, wao hawataki kabisa kuona Snake Boy anaendelea kuwepo kijijini hapo. Pia Chief anaonekana na nguvu za utawala wenye wasiwasi sana hivi, maana hatma ya maisha yake imeshikwa na mganga Mwakatobe. Kwa hiyo Snake Boy akifanikiwa kurudisha heshima na mamlaka kwa Chief, basi series inaisha. Jambo la pili, ili Snake Boy iishe ni lazima mtabiri aote ndoto ya mwisho ili ajue nini kinakuja. Hivyo episode ya 7 inawezekana mtabiri akaota ndoto hiyo na hatimaye episode ya 8 ikawa final. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, bila kupoteza muda, now let's go. Jambo la tatu, kama unakumbuka mwanzo kulitokea tukio la majambazi kumfukuzia binti ama kumbuka kwamba hatukuambiwa chanzo kilikuwa ni nini. Hivyo kama kutakuwa na ulazima wa kutujuza kuhusu tukio hilo, basi tunaweza juzwa kwenye episode ya 8 au ya 7 kisha series ikakata. Na jambo la nne, kuna jambo fulani hivi ambalo bado linanichanganya sana. Mwakatobe na kikosi chake tulisikia wakisema walifanikiwa kumuua mzazi wake na Snake Boy. Kipindi wanazungumza jambo juu ya hazina ya Chief, ndio? Kwa tafsiri hiyo, mke wa Chief ambaye ni marehemu ndiye mama yake na Snake Boy na Chief ndiye baba yake na Snake Boy. Je, ilikuwaje mpaka Snake Boy akawa anaishi mjini na huko awe na baba pamoja na mama? Hili jambo utaligundua kwenye episode ya 4 na mwishoni mwa episode ya 6. Hivyo series inaweza pata urefu wa hadi episode ya 8 ili kujuzwa matukio haya, na kama bado hayatatimia basi inaweza ikaendelea. Well, karibu kwenye review tupate mengi zaidi. Then baada ya Snake Boy kurudisha adhma kwa Chief na mtabiri kuota ndoto ya mwisho, yafuatayo yatatokea. 1. Kijiji cha Nzoia kitapata amani ya kutokunyanyaswa na mganga Mwakatobe ambaye kwa sasa anaonekana ni mwenye mamlaka na uamuzi wenye kusikilizwa zaidi ya Chief. Hali kadhalika, kama Mwakatobe na wachawi wenzake watakuwa chini ya utawala wa Chief, basi mtukufu Malkia naye hawezi fanya uonevu wowote kama ule wa mwanzo wa kuamrisha vijakazi wa Chief kukusanya mavuno kwa wanakijiji na hatimaye kugawana. Jambo la pili, kama lengo la Mwakatobe na kikosi chake cha uchawi ni kuhakikisha kwamba Snake Boy anakufa ili mwanaye mtukufu Malkia aje kuwa mtawala wa kijiji, basi punde tu baada ya chifu kutoa nguvu mpya ya uongozi, Mwakatobe na kikosi chake habari yao inakuwa imeisha. Na jambo la tatu, Clam Vevo au Snake Boy atafanikiwa kumuoa Kim na kuruhusiwa kuishi kijijini hapo kwa ulinzi mkali, maana ni mwana wa chief, hivyo huenda Snake Boy akaja kuwa chief hapo baadaye. Kalamu yangu imechora ramani kufikia hapa, sina la ziada. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu upande wa comments uweze kumwagika maandishi hapo, uniambie ni kipi hasa ambacho wewe unafikiri itakuwa ni final ya hii series ya Snake Boy, kwa sababu mimi nimechunguza nimeona hapana, hapa tunaelekea mwishoni. So see you until the next time. Karibu sana Kibox Media, ciao.